Naam, ikiwa unatamani kuingia katika uwekezaji au ufugaji wa kuku na swala la mtaji fedha limekuwa ni kizungumkuti kwako, hasa kupata fedha nyingi za pamoja kuanza mradi wako, nisikilize kwa makini sana, kwani kupitia video ya leo inaweza ikakupa njia bora zaidi itakayokufaa katika maisha yako mapya ya kiufugaji. Uzuri katika sekta yetu ya mifugo ni kwamba hakuna sheria inayoeleza ili uanze ufugaji ni lazima uwe na aina fulani ya kuku wenye umri fulani au idadi fulani. Sasa kupitia hilo inakupa chansi wewe unayetaka kuanza ufugaji kuanza na kuku aina yoyote wenye umri wowote, lakini pia hata idadi yoyote ambayo wewe unaweza ukaimudu katika kuisimamia. Kwa wewe unayetaka kuingia kwenye ufugaji wa kuku mara ya kwanza, kuanza na kuku wa kienyeji itakuwa ni option nzuri zaidi kuliko aina zingine za kuku kwa sababu zifuatazo. Kwanza kabisa, wanapatikana kwa urahisi hasa kwenye mazingira ambayo yanatuzunguka. Lakini namba mbili ni wastahimilivu wa magonjwa, na hii ni kulinganisha na aina zingine za kuku kama chotara, layers, lakini pia broiler. Namba tatu ni rahisi kuwazalisha, yani multiplication, aidha kwa kutumia njia yao ya asili, yani natural incubation, au kwa kuweka mayai kwenye mashine, yani incubator. Namba nne ni rahisi kuwafuga katika mfumo wote ule, iwe ni mfumo wa ndani, nusu huria, hata huria. Na wewe unayeanza, huenda mfumo huria, yani free range system, itakuwa ni bora zaidi, hasa kwenye kupunguza gharama za chakula na mahitaji mengine. Na namba tano, hasa kwa wewe unayeanza ufugaji, ni rahisi kujifunza mambo mengi sana kuhusu ufugaji wa kuku kwa kuanza na kuku wa kienyeji. Sasa basi, ili usitumie nguvu kubwa sana ya kifedha kwa hiyo unayetaka kuanza ufugaji, programu zifuatazo zitakuwa ni rafiki kufikia ndoto zako pasina maumivu makubwa. Programu hizi unaweza ukaziweka katika interval ya miezi kadhaa au muda fulani, na hii inategemea na ukubwa wa malengo yako. Kwa hiyo unaweza ukaamua labda programu hizo zitumie ndani ya miezi 6, mwaka mmoja, au ikawa ni endelevu katika ufugaji wako. Kitu cha msingi na cha kwanza nacho katika kuelekea programu hizi ni kuandaa bajeti maalum ambayo ndio itakuwa kama mwongozo katika uwekezaji wako mpya. Bajeti hii haina limitation, ni swala tu kwamba wewe umejipangaje na uko katika mazingira yapi. Kwa hiyo unaweza ukaandaa labda 30,000, 40,000 au 50,000 kwenye kila mwezi katika uwekezaji huu mpya. Sasa ili tuende vizuri, ngoja si tuchukue mfano kwamba tumetenga bajeti ya shilingi 30,000 kwenye kila mwezi. Kitu cha kwanza cha kufanya ni kutengeneza mfumo wa kununua kuku wakubwa walau wawili kila mwezi mmoja. Unapoanza programu hii kwa mara ya kwanza, itakulazimu ununue jogoo mmoja na jike mmoja. Kisha baada ya hapo utaendelea kununua kuku wawili majike mpaka watakapofikia idadi jumla majike 10, ndio ununue jogoo mwingine mpya. Na hii tunaifanya walau kubalansi ratio kati ya majogoo na majike. Sasa kupitia bajeti ambayo tumetenga kwa maana ya shilingi 30,000 kwa kila mwezi, itatosha kabisa kununua walau kila mwezi mmoja kuku wawili, haijalishi ni madume au haijalishi ni majike. Kama utatekeleza programu hii sawasawa, kwa maana kwamba unanunua kuku wawili kwa kila mwezi mmoja, ndani ya miezi 6 utakuwa na kuku 12 ambao itakuwa ni sawasawa na kuku 24 ndani ya mwaka mmoja. Program namba 2 itakulazimu utengeneze mfumo wa kununua vifaranga walau 6 kwa kila mwezi mmoja. Ikiwa unaweza kulea vifaranga vya siku moja, okay. Au hata kama huwezi kulea vifaranga vya siku moja, sidhani kama vifaranga vya mwezi mmoja vinaweza kushinda kulea au kuviendeleza kwa hapo ulipovikuta. Hii inamaanisha kwamba ni programu ambayo inaweza ikafanywa na mtu yeyote yule mwenye nia ya kuweza kuwekeza kwenye ufugaji wa kuku. Sasa basi, kupitia kununua vifaranga walau 6 kwa kila mwezi mmoja, utajikuta una kuku wengi kwa gharama nafuu sana, kwa sababu kwa kuwa ni kuku ambao bado wana umri mdogo, upatikanaji wake unakuwa bado ni wa gharama ya chini, na gharama zake zinakadiriwa kuanzia shilingi 4,000, 5,000 au hata 5,500, inategemea na mazingira uliopo. Sasa kama watapatikana kwa shilingi 5,000 au chini ya hapo, tafsiri yake ni kwamba bajeti ya shilingi 30,000 tuliyotenga walau kila mwezi itatuhakikishia kupata vifaranga 6 na kuendelea. Ikiwa utanunua vifaranga 6 kwa kila mwezi mmoja, tafsiri yake ni kwamba ndani ya miezi 6 utaweza kumiliki kuku 36 ambao kwa mwaka mmoja utakuwa ni sawa na kuku 72. Programu hizi mbili unaweza ukazitekeleza katika mazingira mawili tofauti. Namba moja ni either utengeneze mfumo wa kuchanganya programu zote mbili, kwa maana kwamba mwezi mmoja unanunua wale kuku wakubwa wawili, mwezi ujao unanunua wale vifaranga sita. Au programu hizi unaweza ukazifanya katika mazingira ya kutawanisha, kwa maana kwamba ukaamua tu kutumia moja kati ya hizi program, kwamba either ninunue vifaranga sita kila mwezi na kuendelea, au niwe nanunua kuku wawili wakubwa kwa kila mwezi mmoja na kuendelea. Kwa hiyo kupitia programu hizi ni matumaini yangu makubwa kwamba hautatumia nguvu kubwa sana katika kuanza, hasa nguvu ya kifedha. Kama unatumia programu ya kununua kuku wakubwa wawili kwenye kila mwezi, kuna manufaa mengine ya ziada utayapata zaidi ya kumiliki kuku hao. Na hii ni kwa sababu kuku hao unaonunua ni kuku wakubwa ambao wameshapevuka na kuanza uzalishaji. Kwa hiyo wakifika shambani kwako wataanza utagaji rasmi. Sasa kupitia utagaji wao utakuwa na option mbili. Namba moja ni kuuza hayo mayai ili walau kuweza kupunguza gharama za uendeshaji wa mradi, hasa kwenye chakula na madawa mengine ya msingi. Lakini option namba mbili, unaweza ukaamua kwamba mayai hayo kuku walalie au peleke kwa mashine kisha kuzalisha vifaranga vingine. Sasa imagine kuku wakubwa ulionunua wanakuzalishia vifaranga au wanakupatia pesa. Mwezi huu umenunua vifaranga sita, mwezi ujao umenunua kuku wawili. Hii inakutengenezea picha kwamba unaweza ukajikuta unakuwa na kukua zaidi pasina kutumia nguvu kubwa sana, hasa ya kipesa. Kwa mfano, kama programu hii utaifanya kwa mwaka mmoja na kama utazitumia programu hizi kwa kuzichanganya, yaani mwezi huu unanunua kuku wakubwa wawili na mwezi ujao unanunua vifaranga sita, itakuwa una jumla idadi ya kuku zifuatazo. Kuku wakubwa watakuwa jumla 12 na wale vifaranga utakaokuwa umenunua watakuwa jumla 36. Kwa hiyo 36 ukijumlisha 12 itakuwa sawa sawa na 48. Na hapo ikumbuke kwamba kuku wakubwa wanaendelea kutaga kama kawaida, ambapo aidha unapata fedha au unazalisha vifaranga. Na wale vifaranga uliowanunua toka mwezi wa kwanza, mwisho wa siku mpaka kufikia miezi 6 na wenyewe wanaanza uzalishaji. Kwa hiyo mpaka mwaka unaisha, tafsiri yake kuku ambao wameshaingia kwenye uzalishaji wanakuwa ni wengi. Kwa hiyo hii tafsiri yake ni kwamba ndani ya mwaka mmoja utakuwa umetengeneza mtaji mkubwa sana wa kuku kwa ajili ya kuanza maisha ya uwekezaji. Swala la kuanza ufugaji wa kuku katika gharama za chini na kuendeleza ufugaji wako katika gharama za chini pia ni vitu viwili tofauti kabisa. Sasa ili uweze kuendeleza ufugaji wako katika gharama za chini, ni vitu gani vya kuzingatia? Namba moja, tumia mfumo huria kati ya ile mifumo mitatu ya kufuga. Hii itasaidia sana katika kupunguza gharama, hasa gharama za chakula na mahitaji mengine. Lakini namba mbili, jitahidi sana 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 kudhibiti magonjwa kwa kuku wako, kwa sababu ikitokea kuku ameumwa, kwanza kuna uwezekano mkubwa ukawapoteza, lakini pia unaweza ukaingia gharama za kununua madawa. Na hii utaitekeleza kwanza kwa kuzingatia chanjo sahihi kwa wakati, lakini mbili, hakikisha unapatia dawa zingine za muhimu, kwa mfano dawa za minyoo kwa kila baada ya miezi 3. Lakini pia katika ununuzi wa kuku wako, jitahidi kununua kuku ambao hawana changamoto za kiafya ili usije ukaambukiza magonjwa kuku wako walioko nyumbani. Na la mwisho, japo sio kwa umuhimu, kama eneo lako ambao kuku wako wanatembea ni dogo na hawapati chakula stahiki au cha kutosha, jitahidi sana kuwapatia chakula cha ziada. Hii itakusaidia kuimarisha afya zao, lakini pia kuongeza ukuaji na uzalishaji.
Kwa swali lolote, maoni, ushauri, mapendekezo au kama ungependa kuonesha hisia zako juu ya video hii, unaweza uka comment au ukawasiliana nami moja kwa moja kupitia namba yangu hapo chini. Na kama umependezwa na video hii, unaweza uka like, lakini pia ukashare kwa watu ambao unahisi maudhui haya yatawasaidia. Lakini pia usisahau kusubscribe ili kuwa karibu na familia ya Kigufa FieldMost kwa maudhui bora ya kilimo pamoja na mifugo. Ulikuwa nami Ahi Kigufa, mtaalamu, mkulima na mjasiriamali wa masuala ya kilimo pamoja na mifugo. Asante kwa muda wako, tukutane kwenye video nyingine. Bye.